Ha, mbona Bungubungu bado yupo tu hapa kilingeni? Ina maana Bikachala hujatoa maagizo yangu? Ah, kivumbi leo, jemedali kipalangoto, kulikoni tena? Mbona kipala ngwengwengwe? Bikachala, mmepanga kunidhalilisha? Nilikwambia umshawishi huyu jamaa aondoke hapa kilingeni, nisimkute. Sasa mbona bado yupo? Namjua vizuri huyu jamaa, halitaisha hili.
Nilijua tu lazima Simba Dume atakuwa amedondokewa na kitu kizito. Simba Dume kipalangoto. Kuna kale kamsemo kanasema Waarabu wa Pemba wanajuana kwa viremba, lakini hapa kwenye kilinge cha mzee Bungubungu, wachawi katika kilinge cha mzee Bungubungu wanajuana kwa vipara. Vipara ngoto. Kanga lubeta.
Bungubungu, naomba uniache. Naomba uniache Bungubungu. Sisi tunapambana kuutafuta uhuru wa wachawi, halafu wewe unatucheka. Wewe ni nani hapa kilingeni? Na kuuliza wewe ni nani hapa kilingeni? Kama hauko pamoja na sisi, si uondoke. Manyuzi wewe.
Kweli kabisa, hata mimi sioni umuhimu wa huyu bwana hapa kilingeni. Kazi yake yeye ni kubwabwaja na kucheka, kubwabwaja na kucheka. Na yeye ndo kasababisha ile kafara niliyoleta hapa imeondoka. Sasa mimi nataka maokoto yangu. Tulishakubaliana nitafute kafara, mnipe alimasi niondoke.
Manyuzi, Frenki unawashwa eh?
Nawashwa kivipi? Kwani makubaliano yetu ni yapi? Si kwamba mimi naleta kafara, mnanipa alimasi naondoka. Nishaileta kafara, nipeni alimasi niondoke.
Sikiliza we mlambadole, hapa alimasi hupati na wala huruhusiwi kuondoka hadi vita iishe hii.
Ah, Bi Kachala, mnatuangusha sasa. Nyie si mmetuambia kwamba Simba Dume kashaimaliza vita, amemkamua nyunga Athmani Makofi, au mlikuwa mnatudanganya? Mmetudanganya kivumbi leo. Mpeni mwenzenu alimasi yake aondoke, vita imeisha.
Vita ishe kwiyo, vita bado haijaisha. We huoni Simba Dume karudi na kiparangoto hapa? Limeliwa kiboga, nimemkuta kwenye msitu wa Mizagamuo analialia tu, hana pa kwenda. Ndo alikuwa ananishawishi eti nenda kawaambie kwamba nimeshinda ili wasinicheke. Hili hapa libabu Simba Dume limekamuliwa nyunga na Athmani Makofi. Vita bado mbichi hii nyie. Kula lae, huu si usengelema huu. Yaani mnakuja hapa mnatudanganya kwamba Simba Dume kashinda vita, kamaliza Athmani Makofi, kumbe ni uongo. Hili libabu bwabwa kweli hili.
We binti wewe, usinitukane namna hiyo. Mimi ni kama baba yako, kuwa na adabu. Kilinge cha mzee Bungubungu sasa kimekuwa kama kambi ya kuruta, ni vipara tu.
Msiniangalie kwa namna hiyo sasa. Wote tuna vipara. Sasa iweje mniangalie kwa jicho la upande kama hivi? We bibi Kachala, usinitolee macho.
Nyo, macho hayana mipaka. Tunaachaje kukuangalia wakati umetia aibu? Hivi nyie, kwanza tunachelewaje kumwimbia wimbo wa udhalilishaji huyu babu?
Swadakta, tena mniachie mimi hiyo sekta. Nitakuwa naimba Simba Dume huyo, huyo Simba Dume. Nyie mtaitikia shauri ni soka. Twende kazi. Simba Dume huyo, huyo Simba Dume.
Shauri ni soka.
Simba Dume huyo, huyo Simba Dume.
Shauri ni soka.
Simba Dume huyo, huyo Simba Dume.
Shauri ni soka.
Simba Dume.
Shauri ni soka.
Simba Dume.
Shauri ni soka. Usitoe macho Shemtoi, naomba unijibu nilichokuuliza. Mimi ninachotaka kujua tu, je, Bibi Kachala kakupelekea moto ama hajakupelekea?
Ha, hiki kidemu kinawaza uasherati tu. Acha umalaya wewe. Sasa kama kapelekewa moto au hakupelekewa, wewe inakuhusu nini?
Kitundu, acha shobo, we mtoto wa kiume kaza. Sijakuuliza wewe, nimemuuliza Shemtoi. Shemtoi, naomba unijibu.
Mimi sijapelekewa.
Bibi Kachala alivyomuona tu Shimba Dume akachanganikiwa, na mimi ndo nikapata nafasi ya kukimbia, hata hajanipelekea.
Muongo huyu, sura yake mpayuko Shemtoi ya kubebeta bebeta, inaonekana kabisa kuna kitu amekifanya. Sura nyepesi hivyo. Amepelekewa.
Nyie watoto wadogo, mimi naona mnanichanganya tu akili. Mume wangu Athumani Makofi mbona harudi? Na tena mmenambia ameshinda vita. We bibi, usituvuruge sisi na umalaya wako. Kama unaona hafiki, mfate huko huko.
Kidem changu kimerudi, ai, kimerudi. Kidem changu kimerudi, ai, kimerudi.
Ashumani, nashukuru sana kwa kuirejesha mbunyeto yangu hekaluni.
Shemtoi, acha tamaa, acha tamaa Shemtoi. Wewe demu wako Kalunde, hiyo mbunyeto niachie mimi.
Nyie, hebu kweni na heshima, acheni kubwabwaja tu hapa na kuongea utumbo. Mimi ni shemeji yenu, nimekuja hapa hekaluni kama mke halali wa Athumani Makofi. Mamae, mke halali wa Athumani Makofi? Athumani Makofi yupi? Huyu ninayemfahamu mimi, kipenzi changu cha roho. Wewe ndo unabwabwaja binti wewe. Makubwa ya mzee Jongo, hata yawe madogo kiasi gani, lakini bado zipu itafunga. Mnataka hekalu liwake moto hili? Nawauliza, mnataka hekalu liwake moto? Sasa kwa taarifa yenu, hakuna mwanamke ambaye atanipokonya mume wangu. Nimekuja kujiunga na hili hekalu la makofi kwa sababu ya konga la Athumani Makofi. Sasa iweje nipokonywe mume huku naangalia macho macho? Hatoki mtu hapa, na wala Athumani Makofi hawezi kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. We bibi, usinitishe, usinitishe. Kwa jinsi mwanaume alivyopambana huyu kutetea uhai wangu mbele ya maharamia, nipo tayari kupambana na mtu yoyote kutetea penzi langu kwake.
Mademu, mnatupigia kelele. Nyota ya kupendwa imehamia kwa Athumani Makofi. Subirini tumalize utata. Athumani mwenyewe si yupo? Tumuulize, heti baba Athumani, kati ya Bimlole na huyo binti mweupe cheupe mangala, wewe unamtaka nani?
La nasumaka, maswali ya mtego hayo. Bibi Kachala, ujana wake kauli ya wapi? Sasa mie naachaje mbunyeto nyeupe? Selina, namtaka Selina mie. Mame mame mame, nachanganikiwa uwi.
Allah, Allah, Allah.
Mimi Shemtoi nawaomba ndugu zangu, baada ya kutoka hapa twendeni Instagram mkatufollow kwenye akaunti yetu Shishi Tunatia Aibu.